This is NTV Breaking News.
Na mtazamaji, hizo picha ambazo unaona ni kwamba tumepata habari za hivi punde ni kwamba lile gari ambalo lilikuwa na miili ya Mariam na bintiye Amanda ishaonekana na limeonekana na kuna miili pale kulingana na wale watu ambao wametupa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, ni kwamba tunasubiri kuweza kupata taarifa zaidi kutoka kwa wasimamizi wa shughuli hii ya uopoaji. Tunamsubiri Kanali Lawrence Gituma ambaye amekuwa akisimamia shughuli hii ya uopoaji, lakini habari zetu tumeweza kupata na tukaarifiwa kwamba kulingana na picha moja ama ile kamera ambayo ilikuwa inatumika na wale wapiga mbizi ambao walikuwa baharini, walisema ni kwamba gari lile lilionekana mita 57, na ni taarifa ambayo hivi sasa kwa mtazamaji zinatufikia, na kwa wakati wote kuanzia sasa shughuli ya kuweza kutoa gari hiyo baharini itaanza kuanza, lakini kwa sasa tunapozungumza ni kwamba maafisa wote wanaosimamia shughuli hii ya uopoaji bado hawajafika hapa, tunawasubiri. Lakini kwa hakika ni kwamba kulingana na wale watu ambao wanatupa taarifa tunaweza kuwathibitishia ni kwamba gari hilo limeonekana. Kumbuka imekuwa siku 11 tangu Mariam na bintiye Amanda kuweza kuzama katika kivuko cha Likoni, na shughuli ya uopoaji imekuwa ikiendelea siku 10 sasa, na leo ni siku ya 10 ambayo tumeweza kupata taarifa. Kwanza mwendo wa saa 9 saa hizi tuliweza kupata taarifa hizi muda wa saa 1 iliyopita, na tumeweza kuthibitisha kupitia kwa wale watu ambao wapiga mbizi ambao walikuwa wanatumia chombo hicho cha roboti hususan tunaambiwa kwamba kile boti ambayo iliweza kupata picha hizo za gari ni boti inayomilikiwa na bandari ya Mombasa, na ni kwamba ile roboti kwa ushirikiano na vifaa vingine ambavyo vilikuwa vinatumika na wale wapiga mbizi hasa wanaoongozwa na kikosi cha wanajeshi wa maji waliweza kufika katika eneo hilo. Kumbuka hapo mwendo wa saa 7 tuliweza kukupa taarifa kwamba kuna eneo moja ambalo lilikuwa linazungukwa sana, na hiyo jana Kanali Lawrence Gituma alisema kwamba walikuwa wanaangalia sana sana mita 300. Kumbuka operesheni hii ilianza na sehemu 14, sehemu 14 ambazo zilikuwa zishanukuliwa, ikaonekana zilikuwa zinakisiwa kwamba ni sehemu ambazo zilikuwa zinatiliwa maanani sana, kwani ni sehemu ambazo kupitia vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika hasa na lile ndege ya kijeshi iliweza kutafuta ama kuangalia sehemu hizo, na wakapata picha ama kulingana na zile sona data waliweza kuangalia kwamba kuna sehemu hizo 14 ambazo waliweza kuangalia wakatazama kwamba kulikuwa na vyuma ama vifaa ambavyo vilikisiwa kwamba ni gari. Lakini siku ambazo zimekuwa zikiendelea, shughuli ya uopoaji imekuwa ikiendelea, na mtazamaji, kwa hakika siku ya 10 sasa wapiga mbizi wamefaulu, na kwa sasa kwa hakika hakuna yeyote ambaye hivi sasa hapa tuko bandarini na tunaarifiwa kwamba gari lile ama gari hilo la aina ya Toyota ambalo walizama nalo kina Mariam na Amanda limepatikana na lilionekana kina cha mita 57 ndani ya bahari katika kivuko cha Likoni. Na mtazamaji, kwa hakika nina matumaini kwamba wale wasimamizi wa shughuli hii wataweza kufika hapa na kutufafanulia zaidi hali jinsi ilivyo kule ndani ya maji, kwani ni imekuwa ni siku ambayo imekuwa nyingi sana. Wakenya wengi wamekuwa wakitazamia, wamekuwa wakisubiri kuona iwapo shughuli hii imekuwa jinsi shughuli hii imekuwa ikiendelea na iwapo itazaa matunda. Lakini kwa sasa ni kwamba taarifa ambazo tumepata ni kwamba kwa hakika meli hiyo unaiona pale hapo ndio inaaminika kwamba gari linapatikana na liko chini ya maji kina cha Mita 57, lakini kwa sasa shughuli hii imeweza kusitishwa kwa muda na wale wapiga mbizi wanasubiri mwelekeo kutoka kwa wasimamizi ama wakuu wa shughuli hii ili waweze kujua jinsi watakavyojipanga ili kuweza kutoa gari ile ndani ya maji. Kumbuka kwamba ni zoezi ambalo vile vile itakuwa ni kibarua kigumu kuweza kutoa gari hilo, kwani iko ndani ya maji na ni mbali sana, lakini wale tunaarifiwa watakaosimamia shughuli hii ni kwamba itawabidi watume wapiga mbizi pale chini, kisha wafunge gari hilo kutumia baluni. Alafu vile vile wakati baluni hiyo itakapofika juu, basi gari litafika juu ya maji na vile itaweza kuvutwa na boti hadi ufuoni wa bahari. Lakini kwa hakika mtazamaji, kwa sasa hatuwezi kuthibitisha kwamba iwapo kuna miili yote miwili ya Amanda na Mariam, lakini kile ambacho tunaweza kusema ni kwa sasa ni kwamba gari lao ama gari walilozama nalo tayari limeonekana, limepatikana na wasimamizi wa shughuli hii ya uopoaji ambao wamekuwa wakiendelea nayo kwa muda sasa wanasubiri kuweza kupata mwelekeo au jinsi ya kuweza kuondoa gari hilo ndani ya maji. Hivi sasa mtazamaji, huduma za feri zinaendelea kama kawaida. Kwa sasa feri ni nne ambazo zinahudumu na wameambiwa waweze kutumia sehemu tofauti ya kivuko ili waache sehemu ile ikisalia hivyo na waweze kupa nafasi wale wapiga mbizi ama wale wenye ndani ya hilo boti pale waweze kuendelea na shughuli yao bila tashwishi. Kwa sasa mtazamaji, kumbuka ni siku mingi sana tangu hali hii iweze kuwa Dan Mule, na mtazamaji ni kwamba hapa tumekuwa tukikita kambi. Dan, wakumbuka kwamba tangu shughuli hii ianze ama tangu wawili hao Wakenya hao wawili kuzama ndani ya maji, basi tumekuwa tukifuatilia shughuli ya uopoaji na imekuwa siku 10, siku 11 wakiwa majini na siku 10 shughuli ya uopoaji ikiendelea. Dan, sijui una lipi la kusema kuhusiana na swala hili, kwani ni jambo ambalo tumekuwa tukifuatilia sana na kwa kina na marefu. Sijui pengine una lipi la kuweza kuwafafanulia watazamaji wetu wakati wowote kuanzia sasa tunaposubiri kuweza kuzungumza na wanaosimamia shughuli hii ya uopoaji, kikosi ambacho kinaongozwa na Kanali Lawrence Gituma. Dan, una lipi la kusema?
Naam, asante sana Kevin Mutai, hakika umekuwa ukitufuatilia shughuli hii kwa siku hizo 11 ikiwepo siku hii ya leo. Na katika shughuli ambazo tulifanya hapo awali hii leo ulipata kutugusia tu baadhi ya yale ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa siku hii, na hata tukapata kuona picha za wale wapiga mbizi ambao walikuwa ni kutokea taifa la Afrika Kusini wakishirikiana na wale wanajeshi wanamaji kutoka hapa nchini katika shughuli zao za leo. Na kwa kingi tu mengi ambayo yamejiri kutoka siku ambapo gari hilo lilipata kuzama ni kuwa kumekuwa na shughuli pilika pilika nyingi pale wakijaribu kuopoa wawili hao pamoja na gari hilo. Na mengi ambayo wamekuwa wakitatiza shughuli hii ni hali mbaya ya hewa na vile vile hali ya maji. Wamekuwa wakisema kwamba kuna kiza kingi tu mle ndani kiasi kwamba lile gari ama chochote kilichokule ndani sio rahisi kuonekana. Na pia tunakumbuka kwamba alikuja yule mpiga mbizi kutoka Sweden ambaye alifikiri kwamba lile gari lingepatikana kwa haraka, lakini mambo yakamuia vigumu alipoingia na kusema kwamba hali ni tofauti, hali ni ngumu, akisema kwamba yale mawimbi ya maji yaliyo kule chini yana nguvu sana kiasi kwamba yanatatiza shughuli. Na pia tulipata kumsikia kanali mstaafu Oguna ambaye ni msemaji vile vile wa serikali akizungumzia masuala hayo, na akisema pia eneo hilo ni hatari, manake ni ya maji ya kina kirefu ambapo kuna papa na wanyama wengine wa baharini ambao pia ni hatari. Kwa hivyo ni shughuli ambayo ilihitaji uangalifu mkubwa kwa mujibu wa maafisa husika, wanamaji ambao ni wanajeshi wa hapa nchini pamoja na vitengo vingine husika ambavyo vilihusishwa ama vimekuwa Kushirikiana katika shughuli hii, na wakatuelewesha kwamba sio rahisi tu kama ambavyo mtu anaweza kudhani kwamba utaweza kuingia mle ndani na kuliondoa lile gari ama kuliopoa lile gari, bali ni shughuli ambayo inahitaji uangalizi ama uangalifu mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba hakuna maafa zaidi ambayo yanapata kutokea. Na familia ya wawili hao imekuwa ikizungumza na awali ilikuwa imetamaushwa na mwendo ambao walikuwa wanasema kwamba ni mwendo wa pole sana ambao ulikuwa unafanyika katika shughuli hii ya uopoaji, lakini baadaye wakasema kwamba watakuwa wakiendelea kusubiria hadi pale ambapo gari hilo na jamaa zao watakuwa wamepatikana. Kwa hivyo hii leo taarifa ambazo tumepata kutoka kwa mwenzangu Kevin Mutahi ambaye amekuwa akifuatilia shughuli hii kutoka pale katika kivuko hicho cha Likoni ni kuwa gari hilo limepata kuonekana, na mengi zaidi tutaendelea kuyasubiria kujua waliokuwa ndani ya gari hali yao vipi na mengine kama hayo. Na najua kwamba Kevin Mutai anaendelea kufuatilia kuwapata wale maafisa. Sijui wapo kuna mengine mawili matatu zaidi ambao pengine umepata kupekua, Kevin.
Naam, Dan, kwa sasa kwa upande wangu wa kushoto na kusimama hivi sasa si dhani ni kwamba wale wasimamizi wamekuwa wakiangazia shughuli hii wakiongozwa na msemaji wa serikali Cyrus Oguna. Wako pale wamekita kambi ama wamefika pale eneo ambalo familia wako wamekuwa wakiketi hapo na pengine wanajaribu kuwapa habari. Na mtazamaji, hivi sasa tunaarifiwa ni kwamba tuweze kuondoka tuelekee ule upande mwingine, na wanahabari wote tunatolewa hapa, tunaenda kuzungumza na kina Cyrus Oguna. Lakini kwa hakika mule ulivyosema ni kwamba imekuwa ni siku nyingi sana watu wamekuwa wakisubiri hali hii, na kwa hakika ile meli ambayo imekuwa pale imekuwa inasimama ama inasubiri pale ikingojea kupatiwa mwelekeo wa kuweza kutoa lile gari, kwani nilivyosema ni kwamba ni gari ambalo limezama, limekuwa pale tangu siku 11 iliyopita na imekaa pale kwa umbali wa mita 57, na kwa hakika imekuwa ni kibarua kugumu kwa wapiga mbizi kuweza kufika pale. Kumbuka kwamba baadhi yao wamekuwa wakizungumzia zile baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia ikiwemo mawimbi makali baharini, na vile vile siku za kwanza wakisema kwamba maji yalikuwa machafu sana, na kumbuka kwamba hali ya anga katika eneo hili haijakuwa ni bora zaidi kwa sababu imekuwa ikinyesha siku zote ama baadhi ya siku za kwanza ikinyesha kwa muda wa saa 2 au 3 kwa siku, na ni changamoto ambayo pia wengi wao walikuwa wanakumbana nazo wakisema kwamba ilikuwa inawabidi waweze kustahimili mvua na jinsi hali ilivyo. Lakini kwa hakika mtazamaji, ni hatua baada ya moja ama moja baada ya nyingine wamefanya wawezalo, na kwa hakika imezaa matunda. Kumbuka kwamba kikosi cha wanajeshi wa maji wamekuwa wakikita kambi hapo wakisema kwamba wataendelea na shughuli hiyo hiyo. Jana tuliweza kuzungumza nao wakisema hawatakufa moyo, kwani wamepata vifaa, wana wapiga mbizi ambao wamekuwa wakishiriki katika shughuli hii ya uopoaji. Wakati wa asubuhi tulipozungumza na baadhi yao walikuwa wanasema ni kwamba Dan, tangu uanze shughuli hii zima ya uopoaji, takriban wapiga mbizi zaidi ya 80 wameshiriki katika shughuli hii ya uopoaji, kwani kila mmoja baada ya nyingine, kila siku alikuwa anatumwa kuzama ndani ya maji ya bahari Hindi. Na vile vile kulikuwa na changamoto ambazo baadhi yao walikuwa wanatueleza wakisema kwamba hata hapa katika maji haya ama bahari katika kivuko hichi cha Likoni ni kwamba kuna papa na wanyama tofauti kule baharini, na vile vile imekuwa ni tishio kwao kubwa. Vile vile tuliweza kuona usaidizi kutoka kwa yule Mswidi ambaye kwa hakika aliweza kufika kwa kampuni moja ama idara tofauti za